Karibu tena ndani ya Dodoma TV. Nigerian American superstar David Adeleke anayefahamika zaidi kwa jina lake la jukwani kama Davido amewakaribisha watoto wake mapacha na mkewe Chioma na tasnia nzima ya muziki wa Nigeria kufurahi tena. Taarifa hii imeleta tabasamu tena katika tasnia ya muziki huko nchini Nigeria kwa sababu Davido pamoja na mkewe Chioma mwishoni mwa mwaka jana walipoteza mtoto wao Ifeanyi Adeleke aliyekufa maji huko Lagos akiwa na umri wa miaka 3 tu. Taarifa kutoka katika chanzo cha karibu na msanii Davido kiliweka wazi katika mitandao ya kijamii pamoja na machapisho mbalimbali ya burudani huko nchini Nigeria yalichapisha ujio wa watoto mapacha kutoka kwa nyota huyo. Hii ni baada ya moja kati ya mtu wa karibu na nyota huyo ambaye ni mchungaji baada ya kuweka chapisho katika mtandao wake wa Facebook kuhusu ujio wa mapacha hao. Fununu hizi zilimuibua nyota huyo wa Nigerian Davido na kupiga marufuku kusambaa kwa picha za zamani zilizomuonyesha akiwa hospitali na mkewe Chioma, akidai ni picha ambazo ni za zamani. Mapema hii leo kuna hii hapa video inayosambaa katika mitandao ya kijamii inayoonyesha Davido pamoja na mkewe Chioma wakitoka hospitali, huku Chioma akiwa katika wheelchair na amebeba mapacha hao, Davido akionyesha kufurahia zawadi hiyo kutoka kwa mkewe Chioma. Davido anatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii wa muziki ulimwenguni wenye mafanikio makubwa. Hii ni baada ya kufanikiwa kunyakua tuzo mbalimbali ulimwenguni kama ile tuzo ya BET ya mwaka 2014. Hivi karibuni Davido pia anatajwa kuwa ni mwanamuziki mwenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wake wa Instagram, kwani ana jumla ya wafuasi milioni 28 katika mtandao wake wa Instagram. Asante kwa muda wako, mimi naitwa Kavindi.